Ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sauli akatiwa mafuta na mtumishi wa Mungu Samueli, naye Samueli akamwambia, basi Bwana amekuchagua ya kwamba wewe utakuwa mfalme juu ya watu wake, wewe utaongoza taifa la Israeli, utaenda mbele za watu wa Israeli wakati vita zitasuka. Akamwambia, ni wewe utakayesimama mbele za hawa watu ukaongoze katika vita mpaka wapate ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, Sauli alikuwa anatoka katika jamaa ya watu wachache ambao hapo awali waliinua vita kinyume na watu wao Israeli, naye Bwana akawapiga akawaangamiza, wakabaki watu wachache sana, nao pia walikuwa watu masikini sana. Hizo ndio zilikuwa misingi za Sauli. Alitoka katika msingi wa watu ambao ni wachache, alitoka katika msingi wa watu ambao hawajiwezi, alitoka kwa misingi ya watu ambao hawakuwa na mali, alitoka kwa watu ambao hawakuwa na usemi, alitoka kwa misingi ya watu ambao walidharauliwa na watu wengine katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano umeketi mahali hapa unasikia ujumbe huu. Kuna uwezekano leo hii Bwana amekuleta ndani ya nyumba na unasikia ujumbe huu. Basi yawezekana ni wewe ambaye naongea juu yako, wewe yule ambaye unasikia leo hii na kuna watu wamekudharau. Unatoka kwa misingi ambayo haijiwezi, ndio, lakini kuna watu bado pia wanakudharau. Najua yawezekana haujiwezi, ni sawa. Kuna watu wanakudharau ni kwa sababu ya status yako. Yawezekana hauna mavazi mazuri, watu wanakukejeli ni kwa sababu ya hiyo. Yawezekana kwako hamnanga chakula kwa utele, watu wanakukejeli kwa sababu ya hiyo. Bwana anasema asubuhi ya leo ya kwamba katika uchache wako anakujua, katika uchache wako anaweza akakuinua, katika udogo wako anaweza akakubariki, katika udogo wako ana uwezo wa kukumbuka. Na wacha Baba akumbuke Mungu sawasawa na neno lake, wacha Baba akumbuke kanisa lake sawasawa na andiko lake la mchana wa leo. Wacha na mtu akumbukwe mchana wa leo, wacha na ndoa ya mtu ikumbukwe mchana wa leo, wacha watoto wa mtu wakumbukwe mchana wa leo. Hata kama haujasoma, wacha na ukumbukwe. Hata kama hauna elimu sana, wacha Baba na akukumbuke, maana Baba anapokukumbuka anakupandisha ngazi na kusimama, anakupandisha ngazi na kukuketisha pamoja na wafalme, anakupandisha ngazi na kukuvisha taji. Ni kwa maana kama amesema anatenda, ni kwa maana yeye ni Mungu ambaye haendi na vile wanadamu wanaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wataangalia ulitokea wapi, wanadamu wataangalia mama yako ni nani, wanadamu wataangalia baba yako ni nani, wanadamu wataangalia mume wako ni nani, wanadamu wataangalia juu ya watoto wako, wataangalia unafanya kazi gani, lakini Baba haangalii hiyo. Anapokuchagua usimame, amekuchagua. Wakuunge mkono wasikuunge, amekuchagua, na lazima utasimama. Wajitenge na wewe, amekuchagua, na ni lazima utasimama, na ni lazima utaendelea, na ni lazima utasonga mbele. Ni kwa maana Baba amekuteua mwenyewe na ameshakutia mafuta tayari kwa sababu ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza liwa na mtu wa tumbo la ya nyumbani kwenu, wali ukazaliwa na ndugu zako dada zako katika tumbo moja, lakini wakakugeuka. Lakini haijalishi mageuko yao, kama Bwana amesema utainuliwa, ni lazima siku ikifika utainuliwa, lazima masaa yakifika utainuliwa, lazima masaa yakifika utapandishwa. Inaweza chukua muda, ni sawa, lakini wakati unapowadia ni lazima Bwana atajitukuza, na kila ambacho walikusudia basi kitakuja timia kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akasanya watu wahudhurie mkutano, ni kwa sababu ya kuteua kiongozi. Jamii Yote ya Israeli wakajisanya, na basi katika jamii ya Israeli yote wakachagua jamaa ya watu wa jamii ya Benjamini. Watu hao wakajihudhurisha mbele. Basi katika hao wakachagua jamii ya watu wa Matri. Katika jamii hiyo wakachagua Sauli ambaye alikuwa mwana wa Kishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupea mtu changamoto asubuhi ya leo. Haijalishi uko na uchache wa aina gani, haijalishi hauna mali, haijalishi haukusoma, haijalishi unaishi kwa nyumba ya rent, lakini Bwana anaponena juu yako, lakini Bwana anapokuchagua, watu wapinge wasipinge, ni lazima utasimama. Watu wapinge wasipinge, ni lazima utasonga mbele. Watu wakubali wakatae, ni lazima utasonga. Watu wakatae wakubali, lazima utainuliwa. Watu wakatae wakubali, lazima utafanikiwa. Watu wakatae wakubali, kama ni kuhubiri utahubiri. Watu wakatae wakubali, kama ni kuimba utaimba. Watu wakatae wakubali, kama ni kujenga utajenga. Watu wakatae wakubali, kama ni kununua shamba utanunua. Watu wakatae wakubali, utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sauli kutoka katika jamaa ambayo ni ndogo sana, watu ambao hawajiwezi, akapandishwa ngazi hadi kwa daraja ya kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona mtu akipandishwa ngazi, naona mtu akipandishwa ngazi, naona mtu akipandishwa ngazi. Haijalishi unatokea wapi, naona mtu akipandishwa. Haijalishi unaishi wapi, naona ukipandishwa. Haijalishi unakaa sehemu gani, Baba anakupandisha. Haijalishi unatokea wapi, Baba anakupandisha. Haijalishi kabila lako, Baba ako anainua mtu, ni kwa maana amekusudia kuinua. Ninaona mtu akiinuliwa, ninaona mtu akijenga, ni kwa maana Baba amesema. Naona mtu akipata biashara, naona mtu biashara zikipanuka, naona wasio na biashara wakianza biashara, ni kwa maana Baba amekusudia kutupanua, ni kwa maana Baba amekusudia kutupanua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika uchache ambao tumo, watoto wa King of Kings, katika uchache ambao tulio nao, katika status ambayo watu wametuchukua nayo, hiyo haitajalisha, lakini bora Baba anaenda kwa madhabahu yake. Naona kitu kikifanyika, naona kitu kikitendeka, naona kitu kikifanyika, naona kitu kikitendeka. Nasema kuna kitu kinatendeka, nasema kuna kitu kinatendeka. Wale watakaoamini watatendewa, wale watakaokubali watatendewa. Naona kitu kikitendeka kwa ndoa ya mtu, naona kitu kikitendeka kwa kazi ya mtu. Kuna watu wanapewa promotion, kuna watu wanapanuliwa, kuna watu wanapata amani kwa ndoa zao, kuna watu watoto wao wanaenda kuendelea na masomo hata kama yalikuwa yamekwama. Bwana asifiwe. Ni kwa maana Baba ako anasababisha mlango mkubwa ambao adui hawezi funga, mlango mkubwa ambao adui hatapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Naona Bwana akifungua mlango, naona Bwana akifungua mlango kwa maisha ya mtu ambaye alikuwa yamekwama, kwa mtu ambaye alikuwa amedharauliwa, kwa mtu ambaye alikuwa ameonewa. Asubuhi ya leo ni kwa sababu umemkubali Bwana, ni kwa sababu unamfuata. Naona Baba akitutendea, naona Baba akitutendea, naona Baba akitupanua mahali ambapo wanadamu walikuwa wamefinya. Naona Baba akileta upenyezo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Sauli alipoteuliwa toka kwa misingi yake ambayo walijua. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu maana walijua misingi. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu maana Israeli walijua misingi ya Sauli.
Yesu asifiwe. Na Sauli alipotiwa mafuta bado Samueli kuna vitu alimwambia vitatendeka. Akamwambia katika kaburi la Raheli utakutana na watu. Kwa nini kwa kaburi la Raheli? Inaashiria kwamba huyu Sauli alikuwa na spirit ya utasa. Bwana apewe sifa. Ni kwa maana hata alipotoka kutafuta punda bado hakumpata. Ni kwa maana hiyo roho ya utasa ilikuwa inamuandama. Haingekubali wale punda wapatikane, haingekubali Sauli aweze kufanikiwa. Lakini Bwana alikuwa na makusudio ya kumtengeneza Sauli akuwe mtu ambaye ako presentable mbele ya watu licha ya misingi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia ukiendelea utakutana na watu wanatabiri, basi Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe pia utatabiri pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ishara hizo zikatokea juu ya Sauli kwa siku hiyo. Nao watu waliojua misingi wakaanza kunung'unika wakisema chini chini ya kwamba je, naye Sauli pia anaweza akatabiri? Huyu mtu wa roho ya utasa anaweza akatabiri? Huyu mtu ambaye hajawahi faulu kwa maisha anaweza akatabiri? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ikawa usemo katika Israeli juu ya Sauli. Bwana asifiwe. Yawezekana maisha yako yamekuwa msemo kwa watu ya kwamba huyu naye ameishi kwa landi miaka mingi, naye pia anaweza akasema nini? Huyu naye ameishi kwa landi miaka mingi, naye anaweza fanya biashara. Huyu naye hajasoma, naye anaweza akaoleka. Huyu naye hajasoma, naye akaweza simama mbele za watu. Haijalishi hayo ambayo wanadamu wanakusema ama yale ambayo wamekujua kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Kinachojali ni neno la Bwana. Kinachojali ni Bwana amesema nini. Maana katika Mwanzo inasema ya kwamba palikuwa na giza wakati wa uumbaji wa ulimwengu, na hapakuwa na kitu chochote ambacho kinaweza kikafaa, ambacho kinaweza kikafurahisha macho ya wanadamu. Lakini Baba akasema na iwe na ikawa. Basi Baba anaposema unainuliwa, lazima utainuliwa. Jehova anaposema unasonga, lazima utasonga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tunaishi kwa neno. Ni kwa sababu tunaishi kwa yule aliyetuumba. Ni kwa sababu tunaishi kwa lile ambalo alinena na likawa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kwa maisha yako, kwa ndoa yako, hamuna kitu ambacho kinapendeza wanadamu. Ndio, kwa saa hizi hakiko, lakini Baba anaponena na kiwe na kinakuwa. Kwa hivyo mchana wa leo, wacha Baba na anenee watu wake. Wacha na sauti ya Baba isikike kwa anga la mtu, ikisema ya kwamba na iwe amani kwako, ikisema ya kwamba na iwe ufanisi kwako. Wacha sauti ya Baba isikike kwa anga la mtu mchana wa leo, akinena ufanisi, akinena ukombozi, akinena kuinuliwa, ni kwa maana yu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anaponena vitu vinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Visivyo kuweko vinakuweko, vilivyotasa vinapatikana kuwa ya kwamba vinazalisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akateuliwa. Basi kuna wale watu waliomuunga mkono, lakini pia kuna wale watu ambao hawakuwaunga mkono. Asubuhi ya leo kwa maisha yako, basi usitarajie kila mtu kukuunga mkono. Yawezekana kuna wengi watakuwa kinyume na wewe. Yawezekana mama yako atakuwa kinyume na wewe. Yawezekana mtu wako wa karibu atakuwa kinyume na wewe. Yawezekana mume wako atakuwa kinyume na huduma wako. Lakini usikufe moyo, songa mbele. Ni kwa maana Baba ndiye aliyekuita. Usikufe moyo, songa mbele. Ni kwa maana Baba ndiye alikutuma. Usikufe moyo, songa mbele. Ni kwa maana maneno yake hayawezi yakakufisha. Bwana asifiwe. Maneno ya wanadamu hayawezi yakakufisha.
Japokuwa ni machungu ni sawa, japokuwa yanakwaruza ni sawa, japokuwa yanakutia vidonda ni sawa, lakini usikufe moyo. Songa mbele, maana uko pamoja na Baba. Songa mbele, maana Mungu ako upande wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wakakataa, wakamdharau, kamwambia, je, huyu mwana wa Kishi huyu tuliyemjua huyu mtu ambaye hajaifaulu kwa maisha huyu, je, kuna kitu gani ambacho anaweza akatenda? Atapigana vita gani? Bwana Yesu apewe sifa. Wakamkejeli, wakamwambia huyu hataweza, hakuna siku hata moja ataweza. Lakini Bwana alikuwa na makusudio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wanaokudharau usiwaangalie, wanaokusema usiwaangalie sana, usiwatilie maanani sana. Songa mbele na kile kitu ambacho umekusudia kufanya. Songa mbele na ile kazi ambayo Bwana amekusudia utende nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine wamejitoa kupanguza, watu wengine wakawasema ya kwamba wanajipendekeza. Kuna watu wamejitoa kununua maji kwa madhabahu, kununua maji tu ya kunywa, watu wakawafisha moyo. Kuna watu wamejitoa kufieka, watu wakawafisha moyo. Kuna mtu amejitoa kwenda maombezi, wengine wakamfisha moyo. Kuna mtu amejitoa kusimama kwa huduma, lakini kuna wengine wakawa kinyume na yeye. Wewe ambaye umejitoa kufanya kazi hiyo, mchana wa leo na kutangazia toka kwenye mlima huu ya kwamba songa mbele, na kuambia kwamba songa mbele, usiangalie wanaokudharau. Wewe songa mbele, maana kuna thawabu, maana kuna thawabu. Nasema kuna thawabu. Wewe tilia mkazo. Kama ni maombi wewe omba, kama ni ushirika wewe enda, kama ni kusafisha safisha. Na kuambia kuna thawabu, na kuambia kuna thawabu. Siku moja Bwana atakukumbuka, siku moja Bwana atakuinua. Maneno yao yatawarudia, wataaibika wenyewe hapo Bwana atakapokutukuza, hapo Bwana atakapokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele. Naambia mtu, pokea hii roho ya kusonga mbele. Pokea ujasiri huu wa kusonga mbele. Pokea neema hii ya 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 kusonga. Pokea neema hii ya kusonga. Usikate tamaa, songa. Usikate tamaa, omba. Usikate tamaa, imba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofisha ni wengi, wanaofisha hawakosekani. Wengine ni watu wa nyumbani. Bwana asifiwe. Wengine tumekaa nao karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumeomba pamoja na wao, wengine tumekesha pamoja nao, tumekula pamoja nao kwenye meza moja, tumekula pamoja nao neno, lakini wametugeuka na kuambia usiangalie nyuma, angalia msalaba wa Baba, angalia msalaba wa Jehova, utakutia nguvu. Angalia msalaba wa Mungu, utakusimamisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine tumefishwa moyo na watu wa karibu sana, yule ambaye ulimdhamini ukajua huyu ni dada na ndugu katika Bwana, nikiwa na shida ndamwambia, tatizo likiwepo ndamuelezea, atasimama pamoja nami katika maombi. Lakini kumbe siye rafiki wa kweli, lakini kumbe ni rafiki kama Yuda Iskarioti kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wao ni kama wao, lakini asubuhi ya leo usiwatazame, asubuhi ya leo usiwaangalie.
Kitu ambacho nakuomba uangalie ni msalaba. Kile kitu ambacho nakuomba uangalie ni umuangalie Yesu. Kile kitu ambacho nataka uangalie ni kwamba uangalie neno la uzima ambalo Baba alikuitia nalo, ambalo Baba amekutuma nalo. Maana hatimaye tutashinda, hatimaye tuko tunashinda, hatimaye tuko tunashinda. Kama Yesu wetu alishinda kifo, kama Yesu wetu alishinda mauti, kama Yesu wetu aliibisha maadui, basi nasi wanaenda kuwaibika, wanaenda kufunga vinywa hapo Baba atakapokuwa ametimiza katika maisha yetu zile ambazo walituahidi kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No retreat, no surrender. Bwana asifiwe. No retreat, no surrender. As much as bado tuko hai, as much as bado injili ipo, lazima tutahubiri, lazima tutasonga mbele. Haijalishi ni kwa mazingira gani, lazima Yesu tumtangaze. Haijalishi pingamizi ni ngapi, lazima Yesu tumtangaze. Haijalishi maadui ni wangapi, wasimame, wakae, wakimbie, lazima Yesu tumtangaze. Lazima neno liende mbele, na lazima Baba tuinue, na lazima Baba tukumbuke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tu mtu apokee hii spirit ya kutokurudi nyuma, ya kutokukata tamaa. Bwana asifiwe. Leo hii kuna watu wengi wamekata tamaa katika ndoa zao, ni kwa sababu ya changamoto ambazo ziko katika ndoa. Bwana asifiwe. Mtu anakaa kwake anaangalia sema, afadhali ndoa ya huyo. Bwana asifiwe. Usishangae. Bwana apewe sifa. Usishangae. Ukisimama mahali pale, moto ambao unawaka hapo ni afadhali moto wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mmoja nikaambia wamama ya kwamba basi mama ni kama kijiko ambacho kinapatikana jikoni. Bwana asifiwe. Mama ni kama kijiko ambacho kinapatikana ndani ya jikoni. Kwa hivyo kama wewe ni kijiko ndani ya jikoni, chunga sana usikuwe kijiko plastic. Ni kwa maana watakapokuchukua kukarangia utajikunja kunja. Chunga sana usikuwe kijiko cha plastic. Watakapokuchukua kutoa moto kwa meko kuweka kwa pasi, utajikunja kunja. Bwana Yesu asifiwe. Na kujikunja ndio kukimbia ndoa. Ukikimbia ndoa umempa shetani adui nafasi, umewapea maadui nafasi ya kukuchekelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni afadhali upakie pale pale, upige magoti, ili kwamba Bwana akayeyushe hali ambazo zinakukumba, hali ambazo ni ngumu, hali ambazo ni za utata ndani ya hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Pokea tu ujasiri huu na hii neema. Bwana Yesu asifiwe. Na nikitoka hapa nitafuta uniulize, umefanyaje umekaa miaka 20 kwa ndoa yako? Bwana asifiwe. I will give you a secret. Ama tukitangaza semina ya mama ukuje nitakuibia siri. Lakini saa hii tuko na wanafunzi, sitakuibia siri hiyo, maana wao bado ni wachanga, hawastahili kusikia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Na kupea tu ujasiri wa kukaa shujaa katika ndoa yako na kuambukiza tu upako wa kukaa shujaa, mama ambaye hawezi tingizika na hali ndogo ndogo ambazo zinakukumba ndani ya ndoa. Hakuna mahali ambapo hakuna changamoto. Bwana asifiwe. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja akawa ananiambia ya kwamba unajua mimi Wewe si bla bla, kulikuwa kumetokea na mambo fulani fulani ambayo yalikuwepo. Ati mimi na mume wangu tangu tuoane hata siku moja hatujai jibishana. Ni mtumishi wa Mungu tu ambaye ni mkubwa tu, alikuwa tu miaka zimeenda, nikamwambia unatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wacha kutudanganya, tuambie uliyapata na ukayashinda kwa njia hii. Usituambie tujai gombana, maana mimi ndaona kwangu nagombana na wewe hujai gombana, nijiulize kwani kulikuwaje na nitoroke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto kwa ndoa zipo, na ni kama safari. Wewe umepanda kwa basi, leo tulipanda kwa basi kuenda Kisii. Tukifika pale mbele kidogo, basi itumbukie mtoni. Labda kuna wenye watakufa, maana kifo kiko. Kuna wenye watabahatika wanusurike, wapate majeraha, maana hiyo ni kawaida. Bwana asifiwe. Hakuna vile utasema nao, nimepanda kwa basi ikaniangusha, nimepata majeraha, siwezi panda gari lingine. Kutoka pale pale ambapo umeangukia na hiyo, ni gari litakupeleka utibiwe, ni gari litakupeleka mochari. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna uwezekano ile gari ambayo itakupeleka utibiwe, ambulance, ikaweka mwendo wa kasi sana kuliko mwendo ambayo ile ulipata nayo ajali ilikuwemo. Hiyo ni kawaida. Ambulance inataka isefu maisha yako. Kama ulikuwa kwa speed ya 100, ita double ama itriple, ikufikishe kwa daktari haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usikate tamaa na hali ambazo unapitia. Ndio umepata changamoto moja katika ndoa, basi fululiza mwendo wa kazi sana kutengeneza hiyo ndoa. Kama ni mwendo wa maombi, fululiza sana kuitengeneza. Kama ni mwendo wa maombezi, fululiza sana kufanya uombezi, ili kwamba Bwana arekebishe mambo fulani fulani. Ongeza speed. Bwana asifiwe. Kama baba alikuwa anakuja nyumbani unagombana ukifungua mlango, basi punguza ugomvi. Kuja kuja tena kama ni saa 6, fungua mlango polepole aingie, umwandalie kila ambacho kiko. Najua ni ngumu, utaniambia usingizi nimelala unanikatisha, lakini itabidi kwa sababu unatibu kitu huko, unatibu kitu. Bwana asifiwe. Unarekebisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa uchemshangi maji, basi leo itabidi uchemshe, kwa maana kuna vitu nataka ziingie laini. Tumejaribu hii, tumeshinda, tujaribuko hii. Tuundeunde maneno yaingie laini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maisha ya dunia hii, maisha ya wokovu, ya ndoa, ya kila kitu, ya biashara, ya kazi, ni kama safari ya gari. Ujaponusurika, ujapopata madhara katika safari hiyo, bado unahitaji kuendelea kusafiri. Bwana Yesu asifiwe. Hautakwamia hapo. Lazima tuendelee. Walikupiga mawe katika huduma na kuambia usikuame pale. Simama, jipanguze mavumbi, mwambie Baba, nitie nguvu, nitafanya kazi kana kwamba sijafanya tena. Bwana Yesu asifiwe. Walikupiga mawe wakati unafanya maombezi. Simama pale, jipanguze, mwambie Baba, nipe neema ya kuomba tena. Ni kwa maana nataka sasa kuomba ni kana kwamba sijaiomba tena. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa kesho yake Sauli akawapanga watu katika vikosi vikosi, nao wakaingia katikati ya marago kwenye zamu ya asubuhi, wakapiga Waamoni hata wakati wa jua kali. Kisha ikawa wale waliosalia Wakatawanyika hata wasiachwe wawili wao pamoja. Ndipo watu walipomwambia Sauli, ni nani yule aliyesema, je, huyo Sauli atatutawala? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vita vikazuka baada ya Sauli waliomdharau ya kwamba hataweza, ya kwamba huyu hawezi kupigana mbele zetu, ya kwamba huyu hawezi akatuongoza. Vita vilipozuka, basi Sauli akawapanga watu, Sauli akawaandaa vikosi waende mbele. Ni kwa sababu ya vita ambavyo Waamoni walikuwa wameinua kinyume na wana wa Israeli. Basi Sauli alipopanga vikosi hivyo, kwa mkono wa Sauli Bwana aliwapiga Waamoni. Kwa mkono wa Sauli Baba alipea taifa la Israeli ushindi. Wale waliokuwa wanamdharau, wale waliokuwa wanamkejeli, basi walishangaa, ni kwa sababu kupitia kwa ule mtu ambaye alikuwa amedharauliwa hapo awali, alikuwa hana usemi hapo awali, alikuwa hana jina, kupitia kwake Baba akawapokeza wana wa Israeli ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mahali hapa alidharauliwa mahali, natangaza ya kwamba kupitia kwako kuna wale watu waliokukejeli watapokea ushindi. Wale watu waliokuwa wanakudharau watakusalimia kwa heshima, ni kwa maana kupitia kwako kuna vitu ambavyo Baba atabadilisha. Kutakuwa na magonjwa mahali, usimame uombe na uponyaji upatikane, basi Baba atakutukuza kwa hiyo, nao watakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kupitia kwa Sauli yule ambaye alikuwa na misingi ya kudharauliwa, misingi ambayo haina kitu, misingi ya umasikini, basi wana wa Israeli wakapata ushindi kati kwa Waamoni ambao walikuwa wamewainukia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii na Baba akupatie neema ya kupigana. Leo hii na Baba akupatie neema ya kushinda vita. Leo hii Baba akupatie neema ya kushinda kwa kazi yako. Yawezekana kuna vita mahali kwa kazi yako. Yawezekana kuna vita katika ndoa yako. Yawezekana kuna maneno mahali ambapo unahudumu. Yawezekana kuna maneno kati yako na majirani ambayo wamekuwekelea. Lakini mchana huu wa leo naomba ya kwamba Baba na akupokeze neema ya kushinda. Baba na akupokeze ujasiri wa kushinda. Baba na akupokeze ujasiri wa kushinda, ili kwamba wale waliokukejeli wakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madharau yao yanabadilishwa, kejeli zao Baba anageuza kuwa heshima, fitina vyao Baba anageuza kuwa heshima. Mahali pale ambapo ulidharauliwa, basi Baba naandike heshima. Mahali pale ambapo waliandika kushindwa, naomba ya kwamba Baba aweze kuandika ushindi. Natangaza kwamba tutashinda. Natangaza kwamba kuna mtu anapokea ushindi. Kuna mtu anapokea ushindi kwa kazi yake. Kuna mtu anapokea ushindi mchana wa leo. Kuna mtu wako anashinda mchana wa leo. Kuna mtu wako anashinda mchana wa leo. Haijalishi wamekusema mangapi, haijalishi wamekupaka mangapi, lakini ushindi uko upande wako, ni kwa sababu uko na Baba aliye mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wa Israeli wakatawanyika, hakusalia hata watu wawili mahali pamoja. Walioangamizwa wakaangamizwa, waliosalia wakakimbia. Basi na kutuma mchana wa leo na upako huu ya kwamba wale ambao huwa wanakukalia vikao wanaenda kukimbia, wako wanaenda kukimbia, wako wanaenda kukimbia. Watakapokuona watakimbia, watakapokuona watatawanyika, na watawanyike sasa, na watawanyike sasa, na watawanyike sasa, na Baba awatawanye katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walitawanyika, hawakusalia pamoja hata watu wawili. Bwana asifiwe. Walitawanyika maadui za Israeli kupitia kwa Sauli. Bwana akamtumia kuwatawanya wale waliokuwa wamewainukia, wasibaki pamoja hata watu wawili. Kwa kawaida kama Chako, kama kuna fitina kinyume chako, ni lazima watu watakaa kikao wawili watatu, ndiposa watakusema. Lakini akiwa mtu mmoja atajisemea na itabaki naye, kwa hivyo haitasambaa. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, wacha wale huwa wanatukalia na Baba watawanye kwa upako huu. Wacha wale huwa wanasema ndoa zetu na Baba watawanye kwa upako huu. Wacha wale husema watoto wetu na Baba watawanye kwa upako huu. Wacha wale hukalia waume zetu na Baba watawanye kwa upako huu. Na wale wanakalia huduma wetu, wacha Baba watawanye kwa upako huu. Wale wanaokalia huduma wetu, wale wanaoongea juu ya kanisa la Baba, na wacha Baba watawanye kwa upako huu. Na wacha Baba watawanye popote walipo, watawanyike. Natuma roho ya kutawanyika kwa maadui, natuma roho ya kutawanyika kwa maadui, watawanyike popote walipo, watawanyike. Roho hii waangukie ya kwamba wanatawanyika, hawatasalia hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inuka tu kwa miguu yako. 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 Mhubiri mmoja akaniambia kwamba umbwa za kwenu unazijua, kwa hivyo maadui zako unawajua mwenyewe. Maadui zangu nawajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaonikalia vikao nawajua mimi mwenyewe, na vile vile wa kwako unawajua mwenyewe. Watu uanze kunena kwa sauti na kwa ujasiri na kwa nguvu hizi na kwa upako huu, ya kwamba Baba awatawanye mwenyewe, kwa mkono wake awatawanye mwenyewe. Maana wewe mwenyewe hauwezi, wewe mwenyewe hauwezi pigana vita, wewe mwenyewe hauwezi ukawatawanya maadui, lakini kwa mkono wa Baba akaweze kuwatawanya mwenyewe. Paza tu sauti yako, anza kusema, ni kwa maana vinavyokukula unavijua, vinavyokuangamiza unavijua mwenyewe. Haleluya! Usinyamaze, anza tu kunena. Usinyamaze, anza tu kunena. Nataka nisikie sauti za wale watu ambao wanautaka ufalme, za wale watu ambao wanatamani kushinda, za wale watu ambao Baba ametia mafuta tayari ni kwa sababu ya kushinda. Inua tu sauti yako, anza kunena. Anza kunena kwa anga lako, anza kunena kwa anga la watoto wako, maana kuna vitu vinakula watoto wako, kuna vitu vinakula ndoa yako. Anza kunena, usinyamaze. Kuna vitu vinakula masomo yako, anza kunena, kwa sababu ni lazima ushindi huu tuupokee, na hatutaupokea kama tumenyamaza. Baba anasema ya kwamba basi panua kinywa chako nami nitakujaza na maombi, nitakujaza na maneno ya kusema mbele zangu, ni kwa maana peke yako hauwezi ukaomba. Nataka mtu akapase sauti yake aanze kusema. Nataka mtu akapase sauti yake akaanze kunena na Baba asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, na kwa nguvu hizi na kwa mafuta haya mchana huu wa leo, na kwa neema hii ya kushinda mchana wa leo, Baba yangu, ninachukua maadui zetu, maadui wa huduma huu, katika jina la Yesu. Mchana wa leo ninatuma roho ya kutawanyika, ninatuma roho ya kutawanyika kwa anga zao, ninatuma roho ya kutawanyika kwa manyumba zao, ninatuma roho ya kutawanyika kwa ndoa zao. Walikusudia ndoa zetu zitawanyike, mchana wa leo natawanya ndoa zao wenyewe. Walikusudia maisha yetu yatawanyike, mchana wa leo natangaza ya kwamba wenyewe wanatawanyika mchana wa leo. Walikusudia kazi zetu zitawanyike, walikusudia huduma wetu utawanyike, mchana wa leo natuma roho ya kutawanyika kwa anga lao. Ninawatawanya, natawanya, ninawatawanya, na watawanya wanaokalia vikao maisha yetu, wanaokalia vikao watoto wetu, kwa upako huu mchana wa leo na waangushia roho ya kutawanyika, watawanyike, watawanyike katika jina la Yesu. Mtu jitie nguvu, anze kutawanya maadui zako, Ngali hai, jitie nguvu katika Bwana. Anza kutuma roho ya kuwatawanya, anza kutuma roho ya kuwatawanya popote walipo, anza kutuma roho ya kuwatawanya popote walipo, anza kutuma roho ya kutawanya popote walipo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yahweh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, napokeza mtu nguvu hizi na ushujaa huu na ujasiri huu wa kuwatawanya maadui zake na kuwatawanya wanaokula maisha yake. Pokea upako huu, anza kunena kwa nguvu na kwa ujasiri, anza kunena kwa nguvu na kwa ujasiri, anza kunena kwa nguvu na kwa ujasiri. Ongeza mwendo, maana wakati ni wako. Ongeza mwendo, maana wakati ni huu. Ongeza mwendo, maana masaa ya vita ndiyo haya. Naye Baba amesimama kwenye enzi tayari kukutia nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakamata maadui zetu popote walipo, ninawakamata maadui zetu popote walipo, nawakamata maadui wa watoto wetu popote walipo, ninawakamata na vitu vyao, ninawakamata na uchawi na uganga wao, ninawakamata na viraduli vyao katika jina la Yesu. Mchana wa leo nawatumia roho ya kutawanyika, ninawatawanya, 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 nawatawanya, nawatawanya, nawatawanyisha, nawatawanyisha, nawatawanyisha katika jina la Yesu. Wajapojikusanya kwa njia moja, mchana wa leo nafungua njia saba mbele zao, ya kwamba watawanyika kwa njia saba. Ninawatawanya, nawatawanya, nawatawanya, nawatawanyisha, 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 nawatawanyisha. Natuma roho hii kwa anga lao, kwa maisha yao. Natuma roho hii kwa ndoa zao, kwa nyumba zao. Natuma roho hii kwa vikao vyao, roho ya kutawanyisha kila kitu chao kitawanyishe, maisha yao yatawanyike, watoto wao watawanyike, kazi zao zitawanyike katika jina la Yesu. Yes, Lord. Oh, Jesus. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Kila kitu kimetulia. Mikono yako umeinua, macho yako umefunga. Baba uliye juu mbinguni, sisi ni wanao hapa chini ya miguu yako. Tazama mbele zetu, tumeinua mikono yetu mbele zako Baba. Hii ni ishara kwamba vyote ambavyo vinatukula tumeviweka mbele zako. Nawe uonaye sirini, unayejua, unavijua. Baba, Baba yangu wa mbinguni, kwa unyenyekevu tu mtumishi wako, ninakuomba uangalie watu wako, ninakuomba uangalie wamama, maana wana vilio ni kwa ajili ya watoto wao, tuna vilio ni kwa ajili ya huduma, tuna vilio ni kwa ajili ya ndoa, tuna Na vilio ni kwa ajili ya taifa letu Baba. Angalia Baba, toka juu mbinguni, angalia mikono hii. Kila mkono una yake ambayo umeyabeba mbele zako. Kila moyo una yake ambayo umeyabeba mbele zako Baba. Kwa neno lako, kwa neno lako Baba, na kwa mafuta haya Baba. Yes Lord. Kwa mkono wa Sauli uliwatawanya maadui wa wana wa Israeli. Baba, nami nimesimama miguuni pako mchana huu wa leo, naomba ya kwamba kwa sauti hii maadui za watu wako, kwa sauti hii maadui wa watoto wetu, kwa sauti hii maadui wa huduma huu, popote pale walipo, kwa ujasiri sitaogopa. Natuma roho ya kuwatawanya, natuma roho ya kuwatawanya,